Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Hebu twende pamoja. Kichwa cha somo kinasema kushughulikia roho za mbweha zinazokwamisha hatua za mtu. Kushughulikia roho za mbweha zinazokwamisha hatua za mtu au hatima ya mtu. Unapofanya au unapotamani kupiga hatua, moja ya roho ya kushughulikia ni hizi roho za mbweha. Unaposhughulikia roho zinazomiliki hatima yako au hatua zako, moja ya roho za kushughulikia ni roho za mbweha. Sema roho za mbweha. Labda niseme hivi, kazi ya hii roho inasubiri saa vitu vimekaribia kuliwa, au biashara, kazi, vitu vya baraka, kuolewa, kuoa au utumisha huduma. Kazi ya hii roho au kuharibu ramani mbalimbali, wakati imekaribia kuchanua inaharibu, unajenga inaharibu. Tunaposema roho za mbweha, kazi ya hizi roho unaposhughulikia kufungua hatima zako au hatua zako, moja ya roho ya kushughulikia, kuna roho inaitwa roho za mbweha. Roho hii inasubiri saa vitu vinachanua, inaharibu. Kwa mfano, wakati wa kuolewa, inapofika tu unaolewa, unashangaa uchumi unaharibika. Kwa mfano, wakati unakaribia tu kupata mtaji fulani, unashangaa mtaji unaharibika. Kwa mfano, unashangaa kuna vipindi vya baraka vinakuja kwako, au ramani au watu sahihi, unasema asante Mungu nakwenda kufanikiwa. Kabla hujakutana na wale watu sahihi, unashangaa wanakuambia hatuji tena. Hii ni ishara umetupiwa roho za mbweha. Na leo nataka nitamke roho za mbweha zikuachie, upige hatua, uende level ya baraka. Sio kama nasikika mahali hapa. Nataka niseme roho ambayo inasubiri matunda yaive kwako alafu ile, leo nataka nitamke havitakula matunda yako. Lazima utakula matunda yako, lazima utamiliki uzao wako, lazima utamiliki hayo mashamba, lazima utapokea hizo fedha, lazima utamiliki alichopanga Bwana. Mtu mmoja apige kelele aseme roho za mbweha lazima leo zife. Hebu sema roho za mbweha hazina nafasi kwenye maisha yangu. Angalia kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Roho ilibadilisha maisha ya Samson. Amekaribia kuchukua mke wake alikuwa anaitwa Samada. Kwa wanaosoma Biblia utakuta Samsoni alienda Timna kuoa mwanamke mmoja ambaye alimpenda. Alipokuwa anaenda, maandiko yanasema hii roho ikanyanyuka, akaachishwa huo mwanamke, mipango ya harusi ikaharibika. Tunaposema roho ya mbweha ni roho ambaye wakati umepanga mipango yako unasema nikifanya hivi nitatiki, nikifanya hivi nitatiki. Kufumba na kufumbua, unashangaa kila ulichopanga kinaharibika. Kuna watu mlipanga mipango yenu haiendi kama inavyotakiwa. Unasema nikiuza hapa nitapata hiki, nikifanya hivi mambo yataenda. Unashangaa haiendi. Wamekutupia roho za mbweha. Sema leo, sema kwa sauti, sema leo roho za mbweha zina balaa blue, maana leo zitapikwa. Kila ulichopanga lazima kitatokea. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Sijui kama kuna watu wamejiandaa kupokea. Samsoni alipokuwa anaenda wakakamata. Angalia Samsoni akaenda naye. Samsoni baada ya vitu vyake kuharibika, Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, akatua mienge ya moto, akawafungia mienge ya moto, wakaenda kuharibu ngano ya Wafilisti. Nataka nikwambie, ukiona mipango ya iendi, Samsoni alipata hasira, akaamua kulipiza kizazi, akakamata hao mbweha, akafungia moto, akawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti, nao wapata hasara. Nataka leo niongee hawa mbweha ambao wanakula matunda yako, leo tutawafungia moto. Ikiwa ni pepo, ikiwa ni jirani mtu, ikiwa ni rafiki mtu, tutawafungia moto. Watarudi kwenye shughuli zao, watakwenda kuharibika wao. Sema basi amina, sema amina. Yeyote aliyekutakia mabaya yanamrudia leo. Yeyote aliyechimba kaburi ataingia yeye. Yeyote aliyesema hutafanikiwa na hilo jambo, yeye ndiye atafanikiwa. Wewe utainuka kwa viwango vya baraka. Nataka wiki hii aliyetuma roho chafu akurudishe nyuma, aanze matatizo. Sijui kama nasikika. Nasema hivi, yeyote aliyekuendea popote pale akaloga vitu vyako, nataka wiki hii aanze kurudi nyuma mpaka analia. Ikibidi wengine waende ICU. Una imani?
Una imani mwanangu? Nataka ulikotoka anayekushughulikia aanze kushughulikiwa. Kama amekushughulikia kwa roho, tutamshughulikia kwa roho na atakuja kimwili. Aishivyo Bwana. Kuna watu wiki hii watakuja mbele yako wakiropoka, wanaropoka tu, wanaropoka tu, na nakufutia maadui. Natabiri kinabii, nakufutia maadui. Ikibidi aje saa 12, ikibidi aje saa 6 kesho, na vitu alivyoweka kwenye ardhi yako, vile vitu viwake moto, vile vitu vimrudie yeye. Ikiwa amezika mayai, yale mayai yapasuke. Ikiwa amezika irizi, ile irizi iungue moto. Ikiwa ametamka maneno, hayo maneno na yasoa na yamrudishia yeye. Angalia mtu amekaa pe. Wanaopokea ni watu wajasiri, wanaochangamka kiimani. Ninatabiri kiimani, hautabaki kama ulivyo. Mungu wangu, nisaidie, anayenizuia mimi nisiende mbele leo, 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 hata kama yuko mbali, kwa upako huu, kwa nguvu ya hii madhabahu, waanze kudondoka, waanze kudondoka, waanze kuishiwa. Kama wamenitakia magonjwa, magonjwa ihame kwao. Kama wamenitakia faraka, faraka ihame kwao. Kama wamenitakia madeni, madeni yahame kwao. Kama wamenitakia nisiuze chochote, kwao wasiuze chochote. Nahamisha baraka walizoiba. Angalia mtu amekaa pe, robo shaka, kila kinachokula matunda yako leo natamka, achia matunda yako ukafaidi. Unasema no. Usitazame kumwambia wewe, hii sio maisha yako. Kila ukipanga mipango inaharibika. Yuko anayeharibu, wala sio Mungu. Mungu hapendi uteseke. Mungu hapendi uwe kama ulivyo. Samsoni akakamata mbweha, kafungia na moto wa mienge. Iwe ni pepo limekaa kwa sura ya nyoka, tunaufungia moto kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie wewe nyoka, umetumwa uje uloge ardhi yangu, umetumwa uloge watoto wa kwetu, umetumwa ili nisikamate mtaji, umetumwa nisikamate fedha. Kuanzia leo nakufungia moto, rudi kwenye hiyo nyumba, nenda kamng'ata aliyekutuma. Leo tunageuza vita kwenye uwanja wa vita, tunageuza vita, vita walioleta kwako tunarudisha kwao. Nataka watu watatu wanaosema tunarudisha vita kwao. Naona watu saba ambazo nyota zao zitaachiliwa kwenye ibada hii. Ninaona watu saba nyota zao zitaachiliwa kwenye ibada hii. Na zile nyota zitaonekana ng'ambo ya nchi. Na zile nyota zitaonekana hapa Arusha. Na zile nyota zitaonekana Nairobi. Na zile nyota zitaonekana Dar es Salaam. Na zile nyota zitaonekana Mererani. Na zile nyota zitaonekana Dodoma. Ya. Kila aliyezima nyota yako, hiyo nyota yako ikang'ae mara saba. Kila aliyezima nyota ya familia, hiyo nyota yako ikang'ae mara saba. Ing'ae kwenye biashara, ing'ae kwenye ndoa, ing'ae kwenye familia, ing'ae kona. Sema amen. Samsoni aliomba muda alipize kizazi kwa adui. Roho hii inasubiri saa unaanza kuchipua kwa jambo lolote, inapambana na wewe. Ni roho inayosubiri wakati unateseka, umejenga, umezaa kwa shida, wakati unakaribia mambo fulani ya baraka inaharibu, au mtu anakufa, au mwanaume anakufa, au anapata hasara, au kufukuzwa kazi ghafla, ndio inapanga mikakati hiyo. Roho hii ni chafu. Ni wakati ambapo umepanga kufanikisha mambo fulani kwenye kazi fulani, unashangaa unafukuzwa kwenye hiyo kazi. Wakati umepanga mtoto wangu nitafanya moja mbili tatu, inaharibika hicho kitu. Hii roho ni chafu, umetegeshea. Umejenga nyumba alafu umefika kwenye lenda, wanasema tutaona kama atamaliza, wanatupia hii roho, vitu vinaharibika. Kuna wengine Bwana asifiwe, lakini wanatembea irizi, wanatumia irizi kwenye anga uliopo, wamekamata nyota za watu. Wakiona unajitahidi wanapiga, wakiona hivi wanapiga. Aishivyo Bwana, unanisikiliza mahali hapa, kila anayekupiga kwenye hiyo boma atadondoka yeye. Aya, sijui kama kuna mtu ana imani. Nyosha mikono ulikotoka, sema wadondoke wanaonipiga vita, sema wadondoke wanaonipiga vita kwenye hiyo familia, kwenye hiyo boma. Sina huruma naye, awe shemeji mtu, awe rafiki mtu, awe kaka mtu, awe jirani. Leo nawasha moto, wacha vitu vyangu, sema fire.
Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Sometimes wanakuchekea utafikiri kweli ni wajomba sijui nani, kumbe ni balaa. Na uwezi ukawatambua, maana mkikutana hivi mnafanana, lakini mioyo inavuja damu.
Unapanga mipango, wanatafuta kuharibu hizo mipango. Ukipita hivyo wanasema kwamsheni pale, na kwa sababu una roho wanakukwamisha, kwa sababu uone, wao wanakuona. Na katika ulimwengu wa roho na TV wanasema huyu ndugu Seboko atakwenda mbali, amepanga hivi na akifanya hivi mipango yake itatiki. Lokuni, haribuni, zuieni wateja, zuieni watu sahihi. Nataka nitamke walichopanga wataona inatokea, wataona itatokea, wataona inatokea. Robo shaka ye. Nataka mnafiki mmoja aliyekufitinia, nataka mchai mmoja aliyekufitinia. Ninategua mitego mahali hapa, nikiwa nahubiri nategua mitego. Unajua kitu gani kitakachotokea asubuhi? Walisema hatajenga, walisema hatakuwa mhubiri, walisema hatakuwa mwimbaji, walisema hatauza mahali popote. Watashangaa asubuhi magari yanaandamana, alafu anajiuliza zinakwenda wapi? Ataambiwa vinaenda kwa Melao. Kuchukua nini? Anajenga nyumba, vitu vimefunguka, amenunua trekta, amenunua gari. Ninatamka vitu vya kichawi vikatike na viharibike.
Ukitaka adui zako wachukie, waumie. Ngoja nikwambie, kuna watu leo wanakupenda sio kwa sababu umewafanya mazuri, wanakupenda kwa sababu ya hali ulionayo. Yaani kuna mtu leo yuko na wewe kwa sababu hali ulionayo ni hali dhaifu, na wako na wewe. Ngoja Mungu na Mungu na kitu Mungu atafanya, utashangaa wanakuhepa, wanakuhepa, wanakuhepa. Kuna watu wanakupenda maana wewe ni ombaomba kwao. Wanajua una shida, na ukipata shida wanaenda kupiga magoti kwao. Aishikwe Bwana anayenisikiliza kwenye madhabahu.
Kuna vitu vinakuja, hautapiga magoti kwao, utakuwa na kiburi ya ajabu. Mwambie mwenzako, kuanzia leo walionizoea wataisoma namba, wataisoma namba. Sijazaliwa kwa bahati mbaya, sijaoa kwa bahati mbaya, siko kwenye hiyo boma kwa bahati mbaya. Nimeletwa na aliyenileta, amenibariki kwa baraka zote. Kuna boma naona radi zinapita, naiona boma radi zinapita, naona uzao wa baba moja mama moja unabarikiwa, naona milango ya mtu mmoja inafunguliwa, ninaona milango, naona milango, naona milango ya baraka in Jesus name.
Kuna watu furaha yao ni kusikia unaumwa. Kuna watu furaha yao ni kusikia unadaiwa. Kuna watu furaha yao ni kusikia umeuza kila kitu, umebaki una chochote. Lakini nataka niwaambie, furaha yao itageuka, itakuwa huzuni kwao.
Wakati inakuwa huzuni kwao, wao utakuwa unafurahi kwamba yuko aliyenitoa kwenye madeni, yuko aliyenitoa kwenye furaha. Usiogope mapito yanakuandalia utukufu, usiogope maneno yanakuandalia utukufu, usiogope vikao vyao vinakuandalia utukufu. Kuna watu saba wanaenda kwenye utukufu, wanaenda kwenye level ya utukufu.
Sema amen. Sema amen. Angalia kitabu kile cha Isaya 65 mstari 21 23. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Hebu sema watajenga nyumba na kukaa. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu uwe na nyumba. Sasa roho hii kazi yake, unajenga nyumba aisa mama afe au baba afe, au unajenga nyumba matatizo yanakuandama, au unajenga nyumba unashindwa kumalizia. Ndio kazi ya roho. Biblia inasema hapa, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mzabibu na kula matunda yake. Maana yake utajenga na hautakufa. Alafu anasema utapanda mzabibu na utakula matunda yake. Kuna watu mnafanya kazi, unasema asante Mungu nimepata mshahara, ule mshahara hujui inapita wapi. Biblia inasema watapanda mzabibu. Kuna mtu unalima shamba lakini chakula hujui inapita wapi. Kuna mtu umekuwa mtumwa wa mifugo, una mifugo jina, unafuga tu ionekane unayo, lakini faida za hizo mifugo haipo, yuko anayekula. Yaani wewe yani unakuwa mtumwa wa vitu, unakuwa mtumwa wa ng'ombe, unakuwa mtumwa wa watoto. Ilitakiwa vitu vikutumikie. Ukifuga vidogo uone faida, ukifuga kuku uone faida, ukifanya kazi yoyote uone faida, ukipokea mshahara uone faida. Leo nataka nitamke roho ya mbweha inayokula mshahara wako, inayokula vitu vyako, leo na vilani, leo na vilani. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.